Lakini pia tunawakaribisha wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio mahali mahali duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka ule wa 27. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 15 mstari wa 20, mstari wa 10 mpaka ule wa 27. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka wa 27. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 15 mstari wa 10 mpaka wa 27. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari, Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Nitarudia tena. Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari, Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji. Walipopita mahali palipoitwa Mara, wakayapata hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa maana yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana. Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakafikilia Elimu palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako jioni na usiku huu wa leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako walioko hapa. Uhimidiwe kwa ajili ya mamia na maelfu ya watu wengi walioelekeza nyuso zao na kuabudu pamoja nasi jioni hii ya leo. Tunawafunika na damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu, damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Na ndiposa Mwokozi wa ulimwengu, ninakusihi kwa damu yako ya thamani utembee na nguvu zako na uweza wako katikati yetu. Nasi tumezivunja roho za mpinga Kristo, roho la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunayafunga hayo maroho na kuyatupa nje. Baba, ninakusihi tamalaki katika ibada hii. Saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu, umtukuze mwanao, Na kumwadhimisha Roho Mtakatifu katikati yetu. Baba, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, twakusihi useme nasi. Naam, mioyo yetu imekungoja. Naam, tusikie kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana na hayo makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na semina yetu ya leo, ni siku ya 5. Ninamshukuru Mungu sana ambaye amesema na sisi tangu tumeanza faragha hii na semina hii ya ndani, semina ya neno la Mungu. Aidha, ninamshukuru sana kwa namna ya kipekee mwinjilisti Paul Ringo ambaye amekuwa mnenaji jioni na leo nimempokea jioni hii ya Friday Prayer. Amefanyika baraka katika jioni zote. Mimi nilikuwa zamu asubuhi na yeye amekuwa zamu jioni. Mungu akubariki sana mwinjilisti Ringo. Lakini pia namshukuru Mungu sana, semina yetu ni ya mwezi mzima. Alianza Mwalimu Goodluck Mushi, nimepokea mimi kwa wiki mbili, yani leo na wiki ya kwanza na ninaendelea Jumatatu, lakini nitakuwa nikifundisha asubuhi na jioni pia atakuwepo mwalimu mwingine akiendelea, na akimpendeza Mungu kwenye Friday Prayer nitakuja kuhitimisha kwa neema ya Kristo. Lakini pia baada ya mimi atapokea mwalimu Palanjo Elirehema, na yeye ataendelea mpaka tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi wa Julai ni mwezi. Hayo makofi hayatoshi, basi mpige makofi na vigelegele vinavyoeleweka mbele za Bwana. Haleluya. Neno kuu linalotuongoza katika semina yetu ya ndani ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 28:6. Biblia inasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. You will be blessed when you come in and you blessed when you go out. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Na neno la pili linalotuongoza ni kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 12 mstari wa 24. Biblia inasema Yohana 12:24, amin amin nakuambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi kafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mabibi na mabwana, tumekuwa na mada inayosema hofu ya mabadiliko, fear of change, hofu ya mabadiliko, fear of change. Na jioni hii tunaendelea na hofu ya mabadiliko, yaani fear of change, na tunaangalia madhara ya hofu ya mabadiliko, madhara ya hofu ya mabadiliko. Ninachopenda kuzungumza hapa kwa haraka ni juu ya maisha ya Musa, madhara ya hofu ya mabadiliko. Na hapa tunaangalia kimsingi maisha ya Musa ambaye miongoni mwa watu ambao walikutana na madhara ya hofu ya mabadiliko, kukataliwa, kunusurika kuuawa akiwa mtoto, kupata kesi ya mauaji katika nyumba ya Farao na kuondoka kwenda kukaa huko nyikani na porini na kwenda kwenye nyumba alikopata, nyumba ya Yethro alikopata mwanamke anayeitwa Sipora. Haya yote ni mambo ambayo Musa alikutana nayo katika vita vya hofu ya mabadiliko. Farao alipotaka kumuua tangu akiwa mtoto, lakini Mungu hakuruhusu auawe kwa sababu alikuwa amesha invest a lot. Alikuwa na promise juu ya Musa, lakini pia alikuwa amewekeza ndani ya Musa. Na Musa alikuwa ni mhanga wa mabadiliko kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Farao asiyemjua Yusufu alipotawala juu ya uso wa nchi, aliita baraza la mawaziri na kuhutubia system yake ya ndani ya usalama, kama usalama wa taifa na majeshi yake, ya kwamba wana wa Israeli hawa wana nguvu kuliko sisi, wanaongezeka kwa kasi. Kwa hiyo ni lazima tuwafanyie kwa akili ili wasije wakaja wakatawala, wakatutawala, wakaungana na maadui wakatupiga, wakachukua nchi yetu. Kimsingi hiyo ilikuwa ni hofu. Ni hofu tu ya kiutawala, ni hofu ya kisiasa, ni hofu ya nafasi, ni hofu ya kiti, ni hofu ya cheo.
Na hizi ni hofu ambazo tunasema fear of change, hofu ya mabadiliko, ambayo mara zote tumesema ni branch ya psychology, lakini pia ni branch ya economy. Na hapa kwenye psychology wanasema metathesiophobia, hofu ya mabadiliko, fear of change. Na hiyo fear of change ni aina ya ukichaa. Mtu yuko tayari kuua, mtu yuko tayari kuwa mchawi. Yaani ukifikia kwenye hatua hiyo, nothing to lose. Na Farao alikuwa amefikia kwenye hali hiyo. Na ninasema wakati mwingine pia huu ni ugonjwa mkubwa sana wa watawala. Yaani ukiwa kiongozi, ukiwa leader, ukiwa kiongozi una hatari kubwa, na uko pembezoni, uko jirani, au sio ningetumia lugha gani ya Kiswahili, uko karibu na maambukizi zaidi. Uko karibu na maambukizi. Na haya maambukizi ya shida ya kisaikolojia ya kuogopa, fear of change, kuogopa mabadiliko, nilifundisha juzi, ndio zimwi ambalo limeua watu wengi duniani. Watu wengi waliokufa ni hofu ya mabadiliko. Hata Yesu aliuawa na Wayahudi kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Upiganiaji uhuru wa Afrika, hofu ya mabadiliko. Wakati Afrika inadai uhuru, watu wengi walikufa, nchi nyingi zilimwaga damu. Bendera ya Tanzania tu ni miongoni mwa bendera ambazo hazina nyekundu kwa sababu hatukumwaga damu. Tulipata uhuru wetu kidiplomasia kwa sababu ya siasa na uweledi mzuri na neema ya Mungu kwenye nchi yetu. Lakini nchi nyingi zilimwaga damu, na ndio maana pia kwenye bendera nyingi za Afrika kuna damu kwa ishara hiyo ya kuonyesha red. Lakini pia ukiangalia vita makazini, watu wanaokufa, wanaodhulumiwa, wanaoonewa. Lakini pia kanisa la kwanza liliingia kwenye mateso makubwa, persecution, kwa sababu ya fear of change. Herode aliua watoto kwa sababu ya fear of change. Na Farao alianza kusema awaue watoto wa kiume wakati wanazaliwa. Farao asimjua Yusufu. Na wakaanza kuua watoto wa kiume wakati Musa ndiye anazaliwa, akakuta hiyo marufuku. Wakati mwingine wa theolojia wengi wanasema Musa alikuwa na kigugumizi na hata ulimi wake ulikuwa mzito kuongea kwa sababu alizaliwa wakati wa marufuku, na pengine alikuwa akilia, mamake anamzuia asilie, anamwekea nepi za kutosha. Kwa hiyo mtoto akakosa uhuru wa kulia na akapata kigugumizi. That is Musa. Huyo ndio Musa. Lakini alipita kwenye hofu ya mabadiliko, fear of change, metathesiophobia ya Farao, ambayo ulikuwa ni ugonjwa wa Farao na management yake. Na jioni hii ya leo tulisema ya kwamba tuna maombi maalum ya wale watu ambao wengine wana kesi mahakamani za kujibu kwa kusingiziwa kwa sababu ya hofu ya mabadiliko, fear of change. Wengine wana kashfa, wengine wamechafulia majina yao, wengine wamefukuzwa kazi, wengine wameharibikiwa mitaji na biashara kwa sababu ya hiyo hofu ya mabadiliko, fear of change. Ni victim. Labda ningetumia hilo neno victim, ni waathirika, ni wahanga. Na leo tuna wahanga wachache ambao tunataka kuangalia katika ibada hii ya jioni ya leo. Na mimi nafanya briefing tu, nataka tuingie kwenye maombi, kwa sababu yule Mungu aliyemsababisha Musa akatimiza maono yake na akafa na miaka 120 wakati alipaswa kuuawa tangu siku anazaliwa. Mungu aliyeruhusu Musa asurvive kwa miaka 120 ataachilia usurvive kwenye kila mahali, na kila vita itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, bado niko niko sana. Ya, katika kila hali, iwe ni kwenye biashara bado niko niko sana. Iwe ni kwenye elimu bado nipo nipo sana. Kama ni kwenye influence bado nipo nipo sana. Kama ni kwenye nafasi bado nipo nipo sana. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Haya, hata kama hawataki. Oh, mamlaka ya Misri hawakutaka. Farao hakutaka. Akasema watendee kwa akili. Akasema watoto wauawe. Lakini yule mtoto ambaye alipaswa kuuawa day one aliishi miaka 120. Nampenda Yesu wa Calvary, nampenda Yesu wa msalaba. Sema amina.
Kwa maana njia za mwanadamu, njia za Mungu si sawa na njia za watu. Kwa maana mawazo yake ya juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa maana sio kwa silaha wala sio kwa majeshi, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa mabwana. Kwa maana yeye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Sema amina, sema amina. Wengine wameapizwa, wameenda wamezikwa kwenye makaburi, kwenye mapango, kwenye mawe, wameapiziwa chini ya bahari, wamenenewa maneno mabaya ya kwamba hawataendelea, hiyo nyumba ya kwenu, familia yenu, hatatokea mtu. Kuna fear of change kwenye kijiji cha wachawi nyumbani kwenu. Nataka nikuambie, ninyi mtashinda na zaidi ya kushinda. Washindi wangesema amina. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Yule Mungu wa Musa na aingilie kati leo. Wako wapi watu wachache wanaosema na aingilie kati? Hey! Yule Farao aliyepiga marufuku ya kwamba watoto wa kiume wauawe, badala yake Mungu aligeuza yeye Farao na bajeti ya serikali wakalipa maziwa ya mama yake Musa. Badala ya Musa kufa, mama alikuwa akinyonyesha analipwa bili ya ikulu. My God, my God, my God, my God, my. Hey! Bwana atayageuza yote yaliyo mabaya yatakuwa mema. Haya ya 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 ya. Yaani badala ya mabaya mema yatakujia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale wale waliosema wauawe ni wale wale watakaolipa bili ya kwako kwa jina la Yesu. They have to pay. Wako wapi watu wanaosema amina? When they have to pay, no way. Mbingu zitasimamia wale waliofikiri uwawe, watalipa gharama ya wewe kuishi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wako wapi wanaompenda Mungu wa Musa hapa? Wako wapi washindi wangesema haleluya? Kwa hiyo Musa ni mhanga mmoja wapo. Wapo watoto ambao mama ambaye ni breadwinner, ni yule anayehangaika, ni breadwinner, ni mtu anayetafuta mkate wa kila siku. Baba ambaye ni mtafutaji wa mkate, ambaye nyuma yake kuna wazee, kuna watoto wa marehemu kwenye familia wameachwa, yeye ndiye analipa ada. Alafu fear of change, mtu amekaa kwenye kiti anajitikisa tu, anajiuliza hivi nifanye nini? Hapana, huyu jamaa tunavyoona mgonjwa wa ugonjwa wa kisaikolojia unaoitwa metathesiophobia, mgonjwa aliyethibitishwa na madaktari, anasema huyu jamaa afukuzwe kazi, huyu jamaa atengenezewe kashfa, huyu jamaa afukuzwe kazi, huyu jamaa auawe, huyu jamaa awekewe sumu. Wapo watoto ambao leo wamekosa kwenda shule kwa sababu ya wale ambao alikuwa anawategemea hawapo tena. Nikaiona picha moja ya kuku mmoja amekufa na vifaranga vinasubiri mama yao aamke. Alafu akasema pale, kabla hujaharibu maisha ya mtu mmoja, waza angalau kidogo juu ya wale wanaomtegemea. Waza kidogo juu ya wale wanaomtegemea. Kuku ameuawa, vitoto vifaranga vinaingia kwenye mabawa vinatoka, vinaita mami, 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 chiu, chiu, mami, mami. Alafu mama haamki, ameshauawa. Na najiuliza vifaranga vile vitakwenda wapi? That is life. Haya ndio maisha tulionayo. Na acha nikuambie, hata kama umetenda dhambi stahilio mauti, lakini Mungu alimwambia Yona kule Ninawi, hata kama hawa watu wametenda dhambi, lakini kwa sababu ya wale watu wasioweza kupambanua mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, wale watu ambao kuna watoto wachanga na kuna walemavu na kuna wenye shida humu Ninawi, Yona, hata kama ungetaka niwaue hapa, nimeahirisha, hawatakufa kwa ajili ya wale ambao hawawezi kujipambanua. Na mimi nataka nikwambie wewe ambaye ni mbeba riziki, kwa ajili ya wale wanaokutegemea utasurvive kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele. Wewe utabakia kwa jina la Yesu. Kwa nini Musa alibakia? Ni kwa sababu kuna watu wanaomtegemea Musa ili aje kuwaokoa kutoka utumwani kwa miaka 400 ambayo wamekaa wakipiga matofali katika nyumba ya Farao. Na ikiwa Mungu aliyemwangalia Musa akamhurumia, Nataka nikuambie huruma ya Mungu iko juu yako na rehema ya Mungu iko juu yako. Halafu washindi wangesema amina, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wapendwa mabibi na mabwana, nafasi haitoshi, lakini ningependa kukuelezea juu ya wahanga wa fear of change. Fear of change. Fear of change, hofu ya mabadiliko. Na hawa tunaye Yusufu ambaye ndugu zake wa kuzaliwa walikuwa na hofu ya mabadiliko alipowaeleza ndoto ya kwamba nimeona mkinisujudia, na wale wakasema tutamuua tuone ndoto zake zitakuwaje. Hofu ya mabadiliko, ni sisi atakuja kututawala. Wakamtupa kwenye shimo, wakamuondoa shimoni, wakamuuza kwa Waishmaeli, akaenda Misri. Yule Mungu ambaye alisababisha Yusufu akasurvive na akafikia kulisha dunia ni huyo Mungu aliyeko hapa atakayekuvusha katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lakini pia hiyo hofu ya mabadiliko kwenye familia. Mwingine anaogopa, anasema yani huyu dogo ndiye atakuja kuwa kiongozi wa familia. Yani huyu dogo ndiye anapanda panda kibiashara. Yani huyu dogo ndiye anakwenda kumalizia degree na mimi sina. Kwa hiyo hofu ya mabadiliko tu, enmity inainuka kwenye familia, uadui unainuka wakati mwingine kwenye familia. Na kuna wahanga ambao hujamkosea mtu, lakini hata upige simu, haka hangaikagi na wewe, mmezaliwa, hana mpango na wewe, ana hofu ya mabadiliko. Ndiye anayeongoza kukusengenya kuliko watu wengine wote. Akienda mahali ni habari yako ataizungumza mwanzo mwisho, very negative. Kwa nini? Hofu ya mabadiliko. Kile ulichokifanya kwenye maisha na ukaweka impact nyumbani kinamuuma. Kuna wengine wangependa wao ndio wawe, hata Mungu ndiye ametaka wewe uwe. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Huyo ndiye Mungu ambaye ametaka. Kuna na wengine wamesusa kwenye familia, hawajagi wala Christmas wala Pasaka. Wanajitenga wenyewe, wametafuta na kabila lao. Waache waende, lakini baraka ya Mungu iko juu yako. Wewe ndiwe Yusufu wa familia. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Alikataliwa Yusufu, lakini baadaye ndugu zake walikwenda kumtafuta. Na wewe kukataliwa kwenye familia sio wa kwanza. Sio wa kwanza. Walimuuza ndugu yao akampiga bei kama wanauza karanga. Ni wewe. Wewe una wasiwasi gani? Ala, huko hapa hata hawajakuuza. Yaani huko hapa hata hujapigwa bei, alafu una uchungu gani? Huna sababu ya wewe. Mwenzako alipigwa bei na bado maono yake akaendelea. Wewe una vimaneno vya masengenyo. Yaani hata kwenye simu yako umetumia message hapa, zimekopiwa, zimefuadiwa. Halafu nasema hivi kweli ni ndugu yangu wa kuzaliwa naye ananisema vibaya namna hii? Hata kwenye ibada umekuja tu yani hivyo hivyo kimzungumkuti. Nataka nikwambie usijihangaishe. Wamekukosa kosa kukupiga bei. Yaani nashangaa kwa nini hawajapata bei? Hawajafikia dalali wa kupata bei wakakupiga bei mahali. Lakini nataka nikwambie waliouzwa ndio wale walioilisha dunia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wapo wahanga. Huyo ni mhanga wa fear of phobia. Hofu ya mabadiliko. Fear of change, excuse me. Fear of change. Hofu ya mabadiliko, fear of change, hofu ya mabadiliko kwenye familia. Mhanga mmoja ni pamoja na Yusufu. Lakini tuna mhanga mwingine, Daudi. Mhanga. Mfalme Sauli alipoenda katika ufalme wake anazeeka zeeka hivi, akapata matatizo ya huu ugonjwa wa metasiophobia, hofu ya mabadiliko. Alipoona wanawake wameimba, Daudi ameua, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi makumi elfu yake. Hey! Akagonjeka. Kenya tunasema akagonjeka ghafla. Kwa hiyo akagonjeka. Mabibi na mabwana, kuna watu ambao wamesikia namna ulivyo na impact kwenye taasisi, kwenye wizara, kwenye serikali, kwenye jamii, kwenye biashara. Watu wamegonjeka. Ni wamegonjeka, hawana hamu na wameanza vita na wewe. Na hiyo vita imeleta madhara wakati mwingine kwenye maisha, kwa sababu vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Yaani piga piga, vita ni vita.
Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa watu wamegonjeka. Kwa hiyo Sauli akagonjeka ghafla, akapata hiyo metathesiophobia. Biblia kwa sababu haina saikolojia, haikuandikwa kisaikolojia, iliandikwa kiroho. Wasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikawa inamsumbua Sauli. Lakini kimsingi kisaikolojia alipata huo ugonjwa wa metathesiophobia, hofu ya mabadiliko, fear of change, that is disease. Na akaanza kuua. Mwanzoni alimwambia Sauli, mlete huyo kijana nyumbani kwangu. Akasema apewe na mtoto wangu. Akamuoza binti yake anayeitwa Mikali. Mimi nataka nikuulize, hivi kwenye management hujawahi kuona ulikuwa karibu kabisa na someone, rafiki wa karibu, mwingine hata ulimlea, mwingine umemgroom, umemuinua, umempeleka mahali, umemuintroduce, amekaa na wewe, lakini ghafla anatamani ufe. Unafikiri ni kitu gani? Amegonjeka. Anamsha vita na wewe, piga nikupige. Amegonjeka. Amegonjeka. Ameumwa, amepata madhara, ana maambukizi, ana infection kwenye brain ya metathesiophobia, fear of change. Manake huyu Sauli si ndiye alimpa mtoto wake anaitwa Mikali? Huyu si alikuwa ni mtu na mkwewe? Sasa wewe kwa nini ukamwachia mkwewe ufalme? Si umemwachia binti yako anakuwa malkia? What do you want? Lakini ikishafikia kwenye shida ya fear of change, that is disease. Na nataka nikuambie hapa kabla sijaondoka, jihadhari sana na jiangalie sana. Usimwamini mtu ambaye anakuonea wivu, ni mgonjwa. Ni mgonjwa wa akili. Nakwambia ana shida ya afya ya akili. Lakini pia acha nikuambie hili nalo ulielewe. Kuna watu wanaanzaga vizuri sana kwenye management, lakini wanapokaribia karibu na kustaafu, wengi wao wanamalizaga vibaya. Wengi wanamaliza vibaya. Na wengine hata wakiwa kwenye power, kama hizo nafasi za kura, kama urais na nini na nini na vitu vingine ambavyo wakati mwingine ni permanent seat. Anapofika mwisho unaanza kwamba huyu jamaa mbona alikuwa yuko vizuri sana, kwa nini anafika hapa anakuwa hivi? Kagonjeka, anaumwa, ana tatizo kubwa la kisaikolojia, na anaweza kukua, hutaamini ni rafiki yako, anaweza akakukili bila wewe kujua wala kutarajia. Na ukiamini ya kwamba niko naye pamoja, hamko pamoja, uko na mgonjwa. Hebu uko na mgonjwa kabisa, uko na mgonjwa. Ngoja nikwambie, kuna mfanyabiashara anayeweza kuona maisha yako umechange, umetawala soko, lakini mlikuwa wote mnaanza biashara Kariakoo, mmeenda China, mko naye pamoja tu, Wachaga wote, Wakinga wote, sijui Waarabu wote, wafanyabiashara hivyo, unaenda naye, unaona anaenda, lakini ghafla anagonjeka njiani kwa sababu ya fear of change, namna unavyotawala soko, na ana wasiwasi pengine mimi nitakuja kufika mahali nishindwe katika hili soko la kibiashara. Amegonjeka. Kwa kitu cha kwanza, you must die, ama akuharibie. Kuna jamaa mmoja ambaye nilikuwa Kariakoo miaka fulani, kukawa kuna jamaa ambaye alipata accident ya majambazi several time nyumbani, yani ana mangeu vibaya na amekosokoswa na marisasi, na wakati mwingine alipigwa marisasi akaenda akashonwa. Lakini mbaya zaidi, kuna siku alikuwa anaenda airport na alikuwa amebeba kiasi fulani cha fedha, alikuwa anaondoka kwenda China. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, kumbe rafiki yake ambaye ndio anasafiri naye na wameshamueleza kwamba nina kiasi fulani cha fedha, ndiye aliweka watu wanyang'anyi barabarani wamsubiri, na wakavamia gari, na yeye mwenyewe akajeruhiwa vibaya mno. Lakini baadaye kabisa anakuja kujua late, anamuuliza, hivi wewe umenifanyia hivi? Anambia, unafikiri ilikuwaje sasa? Mimi ningefanyaje? Anambia, mimi ningefanyaje? Wakati mimi naona kila kitu, mimi naenda mara moja, wewe unaenda mara saba. Yaani mimi naenda China mara moja, wewe ni mwenzangu unaenda mara saba. Nimegonjeka. Alafu walikuwa ni karibu ni almost ni family. Mungu akatusaidia, tukakaa kichungaji, tukamsaidia.
Maanake ni mgonjwa, tukamsaidia kichungaji, kumwombea, kumshauri na kuwapatanisha. Lakini ni wagonjwa tulionao. Kwa hiyo tunapozungumza victims, tunamaanisha kuna watu ambao wamepata madhara makubwa kwenye maisha yao kulingana na vitu ambavyo wamepitia kwenye nyakati tofauti tofauti. Lakini Mungu aliyemshindia Daudi na bado akaketi kuwa mfalme ni Mungu atakaye kushindia na utabaki mahali ambako Mungu amekusudia ufike. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Huu ugonjwa ni ugonjwa wa ajabu. Haubagui, yani hauchagui kwamba ni nani anamuonea wivu. Katika Biblia kuna case study moja nilisema tena hapa ya Mordekai na Hamani. Hamani alikuwa waziri mkuu wa nchi na Mordekai alikuwa mlinzi wa mlangoni. Na huwezi kumesha, you can't measure kwamba waziri mkuu kwa authority alionayo na nafasi alionayo na marupurupu anaweza akamuonea wivu mlinzi aliyeko getini. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kweli kabisa. Waziri mkuu wa nchi unalindwa na dola, unamuonea hasira na chuki kiasi cha kuua, kutengeneza kifo kwa taifa zima, kifo cha halaiki. Akaandika barua na Goodluck alihubiri hapa akasema wakaenda wakafanya puri. Yaani kufanya puri, walienda kuapiza kabla ya walitengeneza proposal. Proposal ikapelekwa kwenda kufanyiwa falaki, ikapigwa kama ni ubani, kama ni udi, kama ni uvumba, ikachomewa, ikafukizwa, ikachemshwa kwenye chungu ya kichawi. Alafu wakatafuta siku walioiapiza kichawi ili wakienda kwa mfalme, mfalme asichomoe. Nikagundua kumbe kuna ngoma zina fitina kabla zijaenda kutufitini huko juu kwenye mamlaka, zinaroga kwanza. Yaani yule mtu, na Biblia inasema ni uchawi unaoitwa kupiga puri, wapiga puri. Yaani wakapiga puri kuhakikisha akili. Ndio maana Biblia inasema waombeeni wenye mamlaka. Anasema na mimi ninaagiza maombi na maombezi yafanyike kwa ajili ya wafalme na viongozi na wenye mamlaka. Mimi nilikuwa sijuagi ni kwa nini Biblia inasema naagiza maombi yafanyike. Na kwa kweli wenye mamlaka lazima waombee. Kwa nini wanapigwa puri? Unaweza ukashangaa maamuzi ambayo president amefanya ukafikiri ni yeye, kumbe ngoma ilisharogwa, ishachemshwa. Akifika yeye anasaini tu. Nashukuru Mungu hata kama kuna waliomroga Ruto, Ruto amechomoa. Yaani hata kama kuna waliopiga puri huko Kenya, Ruto amepona. Katika hili nimefurahi sana kuona amebreak baadhi ya, amevunja baraza la mawaziri, alafu anaendelea kuwatia moyo wale wenye ukoma wanne waliokuwa wana njaa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Moyo wa mfalme unarogwa. Unaweza ukashangaa maamuzi yanafanyika ya kuingiza nchi mahali pabaya. Wewe unaweza ukafikiri sema huyu ni president. No, sio yeye. Amerogwa. Wapiga puri wameshampigia puri ya kutosha, na anafanya maamuzi ya mauaji ya kuua halaiki. Lakini ahimidiwe Mungu kwa ajili ya waombaji na wanaoweza kusimama kuomba. Na nashukuru Mungu pia kwa ajili ya amani ya Afrika ya Mashariki. Mungu abariki sana, na Mungu aendelee kuibariki Kenya. Amani ya Kristo iendelee kukaa ndani yao. Alafu ungempigia Bwana makofi. Tunawatakia baraka za Bwana na maamuzi ya busara ambayo pia serikali imechukua huko kwao. Lakini nataka kuzungumza nini hapa asubuhi, jioni ya leo? Ni kwa sababu kuna wapiga puri. Kwa hiyo mfalme alipopokea waraka wa Hamani wa kuua Wayahudi wote, asharogwa, akachukua pete akamwambia Hamani, piga, chukua bajeti ya serikali ya kuua Wayahudi wote juu ya uso wa nchi. Na Esther ni mke wake, ni Myahudi, bila hata kujua na Esther naye atauawa. Lakini wakaja kwenye maombi. Dawa ya wapiga puri, dawa ya waliofitini, dawa ya wagonjwa wa metathasiofobia ni maombi peke yake kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wako wapi watu wanaonielewa? Wangesema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie.
Nitakuomba sana tafadhali upate nafasi, kama wewe unaipenda nchi yako, omba kila mara. Usimalize wiki nzima hujaweza kumwombea rais wa nchi. Kuna wapiga puri, kuna watu wanaoharibu mioyo, wanaoharibu system kwa uchawi ili kumwaga damu za halaiki. Kuwepo kwenye mamlaka. Biblia inasema ninaagiza maombi na maombezi yafanyike kwa ajili ya wenye mamlaka na kwa ajili ya watawalao na wafalme. Hilo ni agizo. Wakati mwingine mmeona katika kila ibada tukimwombea rais. Kila ibada. Umeona kila ibada tukimwombea wakati mwingine mkuu wa kanisa. Ipo kwenye liturujia zetu za ibada. Kwa nini? Tunaufunika moyo wake na wapiga puri. Lakini pia tunabatilisha hata kama kuna baadhi ya puri ambazo zimeshapita, na waraka wa mateso, na waraka za mauti, na mihuri ya mauti ambayo imeshatolewa kwa nguvu za giza. Hiyo habari tunaibatilisha katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Washindi wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo Mordekai na Esther ni wahanga, wakaingia kwenye maombi kama ya jioni ya leo, wakasimama pamoja na uhanga wote waliokuwa wameshawekewa mambo yao ya kwamba watauawa. Wakasimama kwenye maombi, wakasimama kubatilisha, hatutakufa lakini tunaishi. Waraka wa mateso, waraka wa Hamani uliowasababisha Wayahudi wote kuomboleza, tunaubatilisha. Hata kama umetiwa muhuri, hata kama rais ameshapitisha, hata kama maamuzi yameshafanyika, hatutakufa, tutaishi. Watu wakafunga, watu wakaomba, Esther na Mordekai na Wayahudi wote. Oh my God, badala ya Wayahudi kufa siku ile waliopaswa kufa, Hamani alishakuwa marehemu siku nyingi. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Na kiti kile ambacho Hamani alikuwa anakionea mashaka, Mordekai akapewa, akaenda kwenye hiyo siti, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kubadilisha. Mungu ni Mungu anayebadilisha mabaya. Biblia inasema naye atageuza mabaya yote kuwa mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na itokee kwenye maisha ya kwako, sema amina. Wako wapi watu wanaonielewa leo? Na mimi nataka nikwambie kwa namna ya kawaida kabisa, suala lote linalohusiana na watu ambao wamesimama kinyume chako kwa sababu ya ugonjwa wa fear of change, fear of change, metathesiophobia, hofu ya mabadiliko, dawa yake ni maombi. Na leo hapa tutaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova makofi mengi. Haleluya! Na hapa nataka niseme hivi, kuna ambao wanaathiriwa na tunasema metathesiophobia ya aina ya Farao. Farao type of disease, aina ya ugonjwa wa Farao. Alishaona yote mpaka na watoto wa kwake wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wote wa Misri wamekufa, akawaruhusu akawaambia ondokeni. Lakini walivyoondoka Misri tu, ghafla nchi nzima ikagonjeka. Manake walikuwa wamewafanya wa Misri kuwa watumwa, Waibrania kuwa watumwa. Kila nyumba ina watumwa. Ukiamka nyumba imeshadekiwa, ukiamka nguo zimeshafuliwa, ukiamka unagongewa, halo, chai iko tayari. Ukiamka wengine wako shambani, wale wanaume wenye nguvu wote wako kwenye matofali, wameondoka wote. Zile ngoma zimelala, zinazoea asubuhi zitakuja kuamshwa kwa ajili ya chai. Walikuwa wameshazoea maji, watakuwa wameteka maji, wengine watakuwa wameshapasua kuni, matofali yanaendelea. Yenyewe yalikuwa yanakaa tu kwenye masiti makubwa huko. Yaani zile kazi zote za shokoa, kazi ngumu zote walikuwa wamewachia Wayahudi. Alafu ghafla wameondoka, na waliondoka jioni. Ngoma zikaamka na msiba. Zilipomaliza kuzika, zikaenda zikalala hoi, wamelia nchi nzima. Maanake kila mtu anazika maiti yake. Kwa maanake kila nyumba mtoto wa kwanza alikufa. Kwa hiyo kila nyumba ina msiba. Hakuna anayekwenda kuzika kwa mwenzie. Kwa hiyo ngoma zimelia. Mungu, shikamo. Nimependa sana pambio lile ambalo ndugu yetu Mombeki ametuongoza hapa. Mungu ambaye ni Mungu wa vita. Mungu ambaye Ni wa vita, ni mshindi anayeshinda kila vita, na hana historia ya kushindwa vita yoyote Mungu wetu. Kwa hiyo don't worry about ya vita iliyoinuka juu yako. Hana historia ya kufeli, na leo tutamthibitisha hatashindwa hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Sasa walipoamka asubuhi, washazoea chapati za maziwa, chapati za mayai, zimetengenezwa za Kiebrania, mikate ya Waebrania, washazoea kila kitu. Maji yako bafuni unagongewa tu, halo, amka, saa ya kwenda kuoga. Ngoma mbali na msiba zikaamka tena, zimeshapotezaga hata wajui kukata vitunguu. Kila wakikata wanakodolea macho, wanalia wenyewe. Wakajiuliza, hivi haya mateso humu ndani ni nini? Farao kitu gani kimetokea? Farao mwenyewe walikuwa watumwa wako ikulu, wanafanya kila kitu. Anajikuta hana mtumishi hata mmoja. Nchi nzima imesimama kwa sababu wafanyakazi wale wachapakazi, vibarua wote watumwa wameondoka. Na walishazoea sasa kuishi hivyo, fear of change ikawainua, fear of change. Wamegonjeka asubuhi, wakashauriana, tulifanya makosa, we did a very big mistake kuruhusu hao watu waende. Kwa hiyo haraka sana, wapanda farasi na wapanda farasi na farasi na magari ya chuma 600, twende tukawarudishe hao, hawawezi kwenda popote. Fear of change. Ngoja nikwambie, kama Farao angelijua mabadiliko yameshatokea, ange accept changes, angebaki safe mpaka kesho. Lakini alipofikiri kukataa, you can't fight against nature. Never. Don't allow even your mind. Usije ukahangaika hata kuruhusu nafsi yako ipigane na asili. Never. Na mimi nataka nikuambie, kubarikiwa kwako ni nature ya Mungu. Kushinda kwako ni nature ya Mungu. Oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaonielewa? Angesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. You can't fight against nature. Never. Huwezi kufight against nature. Akaondoka akawafuatilia wana wa Israeli ili awarudishe utumwani. Nataka nikuambia, ni kwa sababu walizoea maisha ya dezo, maisha ya bure, maisha ya kufanyiwa kazi, maisha ya kutumikiwa, maisha ya kuishi na watumwa. Lakini Mungu aliachilia bahari ya Shamu. Ndipo pale tuliposoma Biblia inasema hivi, pale tuliposoma katika kitabu cha Kutoka, kwa maana farasi na farasi za Farao, katika Kutoka 15 ule mstari wa 10, Biblia inasema kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari, Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Oh my God. Hali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Kwa nini nataka kusema hivi? Nataka kusema hivi ya kwamba Mungu asubuhi ya leo atakupigania kinyume cha wale wanaokufuatilia. Unajua kuna watu ambao wameamua kusema tutafuatilia nyendo zake tuone, tunafuatilia hiki, tunafuatilia hiki. Ameorodhesha, aorodhesha hata ajaze mafaili ofisi nzima ya mambo ambayo watayafuatilia. Ikiwa Farao alifeli kwa magari 600 ya chuma, akazama katikati ya maji akazama kama risasi katikati ya maji mengi. Watesi wako watazama kama risasi katikati ya maji mengi, wala hawataibuka milele, wala hawatainuka milele. Sema amina. Hawatainuka milele, kwa sababu Mungu aliyefanya njia ya wateule, njia ya wateule ni njia inayozuia kila uharibifu kugusa maisha yao. Kwa hiyo ninajua ya kwamba wana wa Israeli wakaenda wakafika hapo. Miriam anaimba anasema, hakika ninampenda Bwana. Miriam nabii mke na Haruni wakatoa tari miongoni mwao, na wanawake waliotoka wote wakaenda nyuma yao, wenye matari na wenye kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Mungu atakutetea naye atakupigania, na wewe utanyamaza kimya. Sema amina. Na mimi nataka nikwambie kwa hakika ya kwamba Mungu aliyesimama akamsaidia Daudi akasalia, Yusufu akasalia, Mordekai akasalia, Esther akasalia, Musa akasalia. Ninakutangaza ya kwamba ikiwa wahanga walisalia, ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, wahanga walioko hapa watasalia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh my God, wako wapi wahanga wanaosema tutasalia? Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Elimu ya watoto wako itasalia, kazi ya mikono yako itasalia, ndoto ulionayo itasalia, mipango yako itasalia. Wako wapi watu wanaonielewa hapa wanaosema tutasalia? Wako wapi watu wanaosema pale ambako Mungu amekusudia tuende tutaenda, na pale Mungu alikusudia tufike tutafika, pale ambako Jehova ameamuru tuokolewe tutaokolewa. Washindi wangesema amina. Hayo makofi hayatoshi, nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga high five kwa watu wawili watatu. Piga high five kwa watu wawili watatu mpaka watano. Waambie bado niko kwanza. Biashara yangu bado ipo ipo sana. Mtaji wangu bado upo upo sana. Huduma yangu bado ipo ipo sana. Karama yangu bado ipo ipo sana. Watoto wangu bado wapo hapa. Hayo makofi hayatoshi. Nione vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Kuna nafasi yako, una cheo, una mamlaka, viliibiwa. Bwana atarudisha miaka parare na miaka ya madumadu na miaka ya kutu na miaka ya wezi na miaka ya wanyang'anyi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nione wahanga wanaoweza kushangilia. Nione watu wanaosema Bwana, sintakufa lakini nitaishi. Hawa wanataja mamlaka, hawa wanataja mihuri, hawa wanataja magari 600 ya chuma, hawa wanataja mamlaka, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Wako wapi watu wachache hapa? Hawa wanataja tunguri, hawa wanataja pembe, hawa wanataja Sumbawanga kwa Magwaya, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Wako wapi watu wanaoelewa hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe. Wako wapi washindi hapa? Wangepiga vigelegele na makofi yanaeleweka. Haya, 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 haya. Ninawatangazia hivi leo jioni ya leo, Mungu wa Daudi awe Mungu wako. Mungu wa Musa awe Mungu wako. Mungu wa Esther na awe Mungu wako. Mungu wa Mordekai na awe Mungu wako. Aliyewashindia Esther akushindie na wewe. Aliyemshindia Mordekai akushindie na wewe. Wako wapi wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Safari ya Farao ya kuwarudisha Waisraeli Misri ilifeli. Na mimi nataka nikuambie, mahali ambako ulishatoka hutakaa urudie hapo kwa jina la Yesu. Mateso ambayo umeshaachana nayo hautakaa ufulie, hautakaa ufukarike, hautakaa urudi. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele. Jesus, Jesus, Jesus. Sijui kama kuna watu wenye uchungu. Unajua kuna ngoma zinataka zikurudishe. Wengine jamani, tulikuwa tumekuwa kwenye chawa. Yaani kichwani ni chawa nyeusi, kwenye nguo chawa nyeupe. Halafu leo kuna ngoma ziko mjini zimekaa, zina draft barua, wanataka hatutakaa turudi, tumegoma, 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 tumegoma. Wako wapi wanaogoma kimbuzimbuzi? Ushagomewa kimbuzimbuzi. Yaani mbuzi unaivuta alafu imegoma, haiyotaki kuondoka, inakaa yani inatulia. Na mimi nagoma kimbuzimbuzi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaogoma hapa? Hautarudi kwenye zero. Hiyo biashara yako haitarudi kwenye zero. Kipawa chako hakitarudi kwenye zero. Maisha yako hayatarudi kwenye zero. Wako wapi wanaosema amina hapa? Ni hawa wanaoweza kushangilia, ni hawa wanaoweza kupiga vigelegele. Hallelujah! Hey, hey.
Bwana mdogo, kama umetoka Kyela umekuja Bongo, hakuna mtu akukurudisha Kyela. Ukirudi Christmas umeenda pale, hatuna mpango mwaka bibi, tushatoka Mwakaleli, tumetoka. Tukienda Mwakaleli kwa raha zetu Christmas, sijui kitu gani kitu gani hivyo, hatuna mpango. Waliokusudia na magari ya chuma, Miriam anasema wamezama, mpanda farasi na farasi mwenyewe. Wako wapi wanaosema amina hapa? Wako wapi wanaosema amina hapa? Pigie Jehova vigelegele, haleluya. Yaani umejitokea huko unachelewa. Chelewa, kidumu, jembe, ukuni wa mwalimu, dekio, mpaka umefika hapo. Mungu amekuheshimisha, umepangwa pale wizarani, umefika pale, huko kwenye wizara, huko kwenye taasisi, umefikia pale, halafu kuna ngoma inataka ikurudishe pale ulipotoka. Ote ulakusote maekanyu woi wongo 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 na mkono na mkoso kawaka na wasoro. Haitakaitokee kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaosema haitatokea? Haitatokea. Kataa, haitatokea. Yaani Farao njiani na magari 600 ya chuma. Unaenda wapi? Naenda kuwarudisha. Nini? Wakafyatue matofali. Hao waliokombolewa na Mungu. Halafu unajiuliza, unajua ugonjwa ni ugonjwa tu. Hivi kweli wamezika jana? Na wameona jinsi Mungu alivyowapigania kwa mapigo yote waliopigwa. Kilichowatoa ndani ni nini? Na profesa mmoja wa falsafa na theology, Mhasham Baba Askofu Profesa Mdegela, anasema katika moja ya andiko ya kitabu chake, anasema your enemy is enemy until death. Yaani adui yako ni adui yako mpaka atakapokufa. Kwa nini? Hivi hawachokagi jamani? Yaani jana umefiwa na mtoto wa kwanza, mtoto wako kabisa, bado unawafuata wale wale, unafuata kisirani. Alipoenda yeye sasa, na yeye na gari ya chuma na farasi, wote wakaishia, wakazama kama maji mengi. Kwa nini? Mungu atakulinda na mabaya yote. Sijawaona watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa. Bwana atakulinda na mabaya. Mabibi na mabwana, people they have to understand blessings, baraka tunayozungumza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 28 mstari wa 6. Bwana atakubariki uingiapo na atakubariki utokapo. Walibarikiwa wakati Yusufu alipo in. Ngoja nisome hapo uelewe. Najua nikizungumza Kiswahili unaelewa sawa sawa, lakini ngoja nikazie hapo na Kichaga cha Marangu ndio utaelewa sawa sawa. Anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Hawa waliingia na baraka ya Yusufu na waliondoka na baraka ya Bwana Mungu wa majeshi. Mbele kulikuwa kuna moto, nguzo ya moto na wingu lilikuwa linawatangulia. Kwa maana nyingine walikuwa na baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Na mimi nakuombea baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Wako wapi watu wanaopokea hapa, wanaosema amina? Wangepiga makofi ya shangwe. Piga Yesu asikie. Mungu akubariki uingiapo na Mungu akubariki utokapo. Na baraka ya kutoka ya wana wa Israeli ilimwangusha Farao. Maana watesi wanaokufuatilia unapotoka hawatakupata njiani. Jesus, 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 Jesus. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, yeye Mungu anatuficha na adui hatatupata. Lakini Mungu atageuza mabaya yote yakawe mema kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Lakini pia niishipo duniani ni tufani daima, maana wagonjwa wa metaphobia they are many. Hatuna dawa ya kuwatibu wote wakapona, Lakini Bwana atatulinda na wagonjwa hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Na ndiposa Biblia inasema niishipo duniani ni tufani daima, lakini anilindapo rohoni nitakaa salama, na yeye atabatilisha mabaya yote, atayageuza yatakuwa mema. Na Mungu ageuze mabaya yote akawe mema. Kwa kadiri alivyoruhusu ukalia, aruhusu ukacheke. Alivyoruhusu mauti, akaruhusu na uzima. Alivyoruhusu aibu, aruhusu na heshima kwenye maisha yako. Sema amina. Halafu mpigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Nataka niwaulize mbele za Mungu aliye hai, wako wapi watu wenye baraka ya kuingia na wana baraka ya kutoka, wanaoamini pamoja na mimi ya kwamba wana baraka ya kuingia na wana baraka ya kutoka? Na mimi nakuhakikishia kwa neno la Bwana, huyo Mungu wa Israeli naende pamoja nawe. Sema amina. My time is over. Hey, my time is over. Simama mahali ulipo. Tunataka kuomba mambo machache. Nataka kuomba mambo machache jioni hii ya leo na usiku huu wa leo. Na Mungu wa neema akusaidie sana. Nataka kuomba mambo machache hapa. Na moja ya mambo ambayo tunataka kuombea jioni hii ya leo, kwanza tunaanza na toba kiukweli, ili Mungu aende pamoja nasi. Biblia inasema mkono wangu si mfupi hata nishindwe kuokoa, wala mimi si Mungu niliye mbali, lakini dhambi zenu zimewatenga ninyi na uso wangu. Kwa hiyo kama kuna mahali ambako unataka Mungu akupiganie, kwanza submit yourself, hakikisha umejiweka mikononi mwa Mungu. Na nitauliza tarumbeta, sijui kama mnaweza kuimba, na wachache wa praise team, platform kwa wale waimbaji tu kwenye microphone, tufani inapovuma sana.